Wote ambao wameshirikiana na sisi katika kufanya usafi wa Jumamosi ya mwisho wa mwezi, niwape hongera sana. Lakini pia niwasihi sana kwamba zoezi la usafi ni zoezi ambazo ni endelevu. Kwa kila siku lazima tufanye usafi. Unapoamka asubuhi kwenye biashara yako, fanya usafi wako wa ndani ya biashara yako, lakini pia na nje ya eneo lako ufanye usafi ili maeneo yako yawe safi kwa ajili ya faida pia hata wapita njia. Lakini pia leo hapa tunaona meza nyingi sana za wafanyabiashara ambao wengine pia hawapo katika maeneo haya. Ukiangalia mazingira yenyewe ni kama uchafu pia. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara ambao wanaacha meza barabarani, meza wazitoe, zimekuwa ni uchafu. Sasa wasipozitoa wao, sisi kama uongozi wa mtaa tutachukua hatua za kuzitoa. Kwa hiyo ni wasihi wafanyabiashara kwanza kuwa wasafi, lakini pia unapomaliza biashara zako ondoa meza, eneo libaki kuwa safi. Lakini pia ni wasihi watu wengine kuadhimisha hii siku ya usafi ni muhimu sana. Ni lazima tushirikiane kwa pamoja, haimaanishi eneo lako au sio lako, lazima tufanye usafi wa pamoja. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ni wasihi sana, niwaombe maeneo yetu yawe safi muda wote. Lakini pia watu ambao mko mbele kule ya barabara, naomba biashara zenu kule mziondoe, ile ni sehemu hatarishi kwenu, sio sawa kiusalama. Gari inapokosea njia kule, wa kwanza kuathirika ni wewe mfanyabiashara ambao uko barabarani kule. Kwa hiyo tuwaombe kama uongozi, muondoe meza zenu kule mbele ya barabara. Msipotoa kwa hiari, sisi kama uongozi wa mtaa tutazitoa kwa sababu si salama kwenu. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya usalama wenu. Ni wasihi tena wafanyabiashara ambao mko katika maeneo mbele ya barabara, mtoe hizo biashara zenu mbele ya nini? Ya barabara kule. Kwa hiyo baada ya kusema haya, niwashukuru, lakini pia niwaombe sana kudumisha usafi, maanake usafi ni afya. Lakini pia la mwisho, kuwaambia wote wafanya usafi lazima muwe na vihifadhi taka. Wafanya biashara wote wenye frame za maduka lazima muwe na vihifadhi taka. Unapofanya usafi, zoa takataka zako uweke kwenye nini? Kihifadhi taka ambacho wewe umekinunua. Usikusanyie barabarani. Tukigundua hivyo, tutakuchukulia hatua za kisheria. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo niombe sana kutekeleza hayo, tutachukua hatua. Sio sawa, tuko muda mrefu tumekuwa kama familia, itakuwa ni ngumu tuanze kupigana faini hapa, kitu ambacho niko faida yako. Wengi ambao tuko hapa hatukai katika maeneo haya, lakini kwa nini tunakuja hapa kushirikiana usafi na nyinyi, na usafi ni kwa faida yenu? Hebu hilo mlifikirie. Tunawahimiza usafi kwa ajili ya afya zenu, kwa hiyo msichukie, na tutawajibisha kweli kwa ajili ya afya zenu. Kwa hiyo tuwaombe, vihifadhi taka ni muhimu sana. Kama ni mfanyabiashara, lazima uwe na kihifadhi taka. Baada ya kufanya usafi, usikusanyie barabarani, baadaye uchafu utasambaa, itakuwa hujafanya kazi bure. Wewe naombe tu, baada ya kufanya usafi, takataka zile zihifadhi kwenye kifaa chako. Kuanzia Jumatatu tutapita kwa ajili ya ukaguzi. Kila frame, kila mfanyabiashara lazima awe na kihifadhi taka ili kutunza mazingira yetu. Jamani, tuko pamoja. Niombe ushirikiano mkubwa sana, tunawapenda kama uongozi wa mtaa. Kikubwa hasa ni ushirikiano. Tuko pamoja. Kwa hiyo safisha mazingira yako, fagia vizuri, kusanya, zoa. Sawa ndugu zangu eh? Mimi niwashukuru sana. Haya, asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Rehema Ramadhani Ngoto Nyingi, ni mjumbe wa kamati ya mazingira ya afya mtaa wa Mlalakuwa. Tupo leo katika mtaa wetu wa Mlalakuwa eneo la stendi Fata. Lengo kuu la kufika hapa leo ni kuhamasisha masuala la usafi. Usafi ni jukumu la kila mmoja katika eneo lake. Wafanyabiashara wengi tumekuta wana changamoto kubwa sana. Mtu anapika vitafuno ama ni vitumbua, lakini unakuta vitafuno viko wazi, vinapigwa na vumbi, nzi wanaingia hapo. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kuwahamasisha na pia kuwapa elimu kwamba tunachohitaji. Kwa hiyo tunachotaka wahifadhi vitafuno kwenye sehemu husika, kama ni kwenye deli ama watafute vikabati kwa ajili ya kuhifadhia vitafuno hivyo. Cha kwanza, pia itakinga vumbi la barabarani, itakinga nzi ambao wanatoka kwenye mtaro na matakataka ambayo waliozagaa. Kwa hiyo leo tumekuja kuwahamasisha na kuwapa elimu. Changamoto kubwa ni hiyo sana, na pia wafanyabiashara katika eneo hili tumeshawapa elimu sana kuhusu swala la usafi, na bado tunaendelea kuwapa elimu ya usafi. Mpaka dakika hii naona mazingira yamekuwa kidogo yanaleta nafuu na uafadhali katika mtaa wetu, na pia changamoto hizi ndogo ndogo tunaenda kuzitimiza leo kwa kila mmoja ambaye anafanya biashara katika eneo hili, kwamba ni lazima.
Lakini mimi nafikiri hata wote tukijitokeza kufanya usafi hata kwa wiki, baada ya Jumamosi hadi Jumamosi, nafikiri ingekuwa vema sana.
Labda unawaambia nini wafanyabiashara wengine ambao wanaonekana kukaidi au wengine wanakuja saa 5 baada ya usafi kumalizika?
Hao wengine wanaokaidi, mimi nafikiri si vema, kwa sababu usafi ni ya kwako mwenyewe, kwa afya ya kwako mwenyewe. So lazima mpaka serikali ije ikufuate mahali ulipo na ufanye usafi. Mimi nafikiri tungesimama pamoja. Napenda kuwashukuru serikali ya mtaa ya Mlalakuwa kwa kuwa wameweza kutusogelea na kutushikia katika swala la usafi. Maana yake usafi ni kwa kila jamii, ni vema zaidi wawe wanatusogelea kila wakati.
Kwa jina naitwa Hieronimi Valerian Urasa, ni mfanyabiashara katika maeneo ya Mwenge Mlalakuwa. Shughuli hii ya usafi tumeifanya kwa hiari na ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu hataki kukaa sehemu chafu. Kwa hiyo zoezi hili nimelipenda na liendelee, sio kwa leo tu, siku zote katika maisha ya watu wanaoishi katika mtaa huu wa Mlalakuwa.
Okay, labda unawaambia nini wengine ambao wanakaidi, wanaona kama vile labda swala la usafi ni la serikali ya mtaa peke yake?
Kwa kweli swala la usafi kwanza unaanza wewe mwenyewe, sio swala la serikali. Kama huwezi kuwa msafi wewe mwenyewe itakuwa ni jambo la aibu kabisa. Hufundishi kupiga mswaki asubuhi, sasa unakaje maeneo machafu, maeneo mengine unayofanya shughuli zako?
Okay, neno lako la mwisho kwa serikali ya mtaa ni lipi ambalo ungetaka kuwashauri?
Kwa kweli kwa serikali ya mtaa naomba wazidi kuhamasisha na kuwaelimisha watu wajue maana usafi ni nini, na zoezi hili liwe zoezi endelevu.
Okay, kipindi hiki ambacho mvua hazijaanza kunyesha, na hapa Mwenge kuna maeneo ambapo waga maji yanakuama. Una neno lipi la kuambia serikali?
Kwa kweli kwa serikali ya mtaa tujaribu kuangalia mfumo wa maji, hasa maji taka itakapokuwa na jaa huko barabarani, maanake mvua zitakapoanza kunyesha, tunachotegemea yanaondolewa, eneo linakuwa safi.